Wakati mwingine tena tunakutana kwenye habari za michezo. Moja kati ya tukio kubwa ambalo leo limetokea ni klabu ya soka ya Simba Sports kumtangaza kocha wao mkuu siku hii ya leo, raia wa Brazil Robert kutoka Vipers ya nchini Uganda. Ni moja kati ya tukio kubwa ambalo klabu ya Simba Sports wamelifanya siku hii ya leo. Mwenyekiti wa Simba Sports Mangungu, Murtaza Mangungu, pamoja na msemaji wa Simba Sports Club walikuwa ni watu ambaye wamemtambulisha kocha huyo. Wengi wanasubiria Juma Mgunda nafasi yake ni ipi ndani ya Simba mpaka sasa hivi baada ya Simba Sports Club kumtangaza kocha huyo raia wa Brazil ambaye ameipa mafanikio klabu kutoka pale nchini Uganda Vipers, kwa mara ya kwanza katika historia ya Vipers FC ya Uganda kufuzu katika hatua ya group stage katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba Sports Club kumtangaza kocha mpya.
Kocha huyo bwana alikuwa anazungumzwa sana baada ya makubaliano ya pande mbili zote kumvunjia mkataba kule Vipers. Ni yeye mwenyewe alivunja mkataba kocha akaomba aondoke kujiunga na wekundu wao wa Msimbazi. Akajiunga pale, lakini wakaachana kabisa na mchezaji wao kinara pale ambaye alikuwa anagombaniwa sana na Simba. Wachezaji wengi sana na mashabiki wengi wa hapa nchini Tanzania walikuwa wanatamani mchezaji huyu aje kuchezea kati ya timu moja kubwa hapa Tanzania, nikimaanisha Yanga na Simba, lakini mchezaji huyo kwa pesa nyingi ambazo kiwango alichokiweka hakuweza kukifikia, kwa hiyo akaamua wa kuachana nao kabisa. Tanzania akaachana nao, wakabadilisha makubaliano ya haraka haraka. Ndio maana umemuona huyu kocha amekuja kwa haraka, amejivunjia mwenyewe mkataba kwa ajili ya kujiunga na wekundu wao wa Msimbazi.
Wengi wanasubiria kuona kama kocha Vipers Mr. Robert amekuja katika kikosi cha Simba Sports Club. Ni nini kitaendelea kwa Pep Guardiola mnene Juma Mgunda? Kipi nafasi yake ni ipi pale Simba? Kuna taarifa nyepesi nyepesi za chini zinasema Mgunda hataondoka katika kikosi cha Simba, bali kuna kitengo nyeti sana atapewa, na wengi wanatamani kusikia kauli kutoka kwa Juma Mgunda kwa sababu juzi amepanda boti kuelekea pale Zanzibar. Lakini kuna vitu alivyoongea akiwa pale bandarini, akisema kwamba tunaenda huku kwa ajili ya kupata matokeo, na alionekana mtu mwenye furaha kweli kweli. Na inaonekana ni moja kati ya watu ambaye taarifa za kocha mpya alikuwa anazifahamu kama kuna kocha mwingine atakuja ndani ya kikosi cha Simba Sports. Lakini pia tukumbuke baada ya Zolan kuondoka katika kikosi cha Simba, Juma Mgunda alikuwa ni kaimu, hakutangazwa kama ni official coach wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ujio wa Robert ni ujio ambao anaenda kuwa kocha mkuu. Pengine Mgunda tuje kumuona kwenye kocha msaidizi wa Simba au kuna kitengo chengine cha ukufunzi humo humo ndani ya Simba ambacho atapewa Pep Juma Mgunda. Tukumbuke pia kocha msaidizi ambaye amedumu kwa muda mrefu katika kikosi cha Simba Sports Club, namzungumzia Suleimani Matola. Kuna kitengo ambacho amepewa pale Simba sasa hivi ni kikubwa kweli kweli. Wengi wanakuambia kwa mafanikio ambayo Mgunda amesha yaonyesha katika kikosi cha Simba, alistahili kubakia hapo katika timu hiyo ya Simba Sports Club. Kwa kipindi hichi hakutakiwa kuondoka, kuifikisha Simba Sports Club katika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Lakini pia mpaka sasa hivi Simba iko nafasi ya pili kwenye ligi, lakini sio nafasi ya pili tu, ameiweka nafasi ya pili ikiwa wanaongoza kwa magoli mengi sana hapo. Lakini pia ameivusha Simba kwenye hatua ya group stage klabu bingwa Afrika akiwa na wachezaji ambayo wengi hawakuwaamini. Wengi waliona wachezaji wa kawaida, wachezaji ambao Zolan alikuwa anawakataa, wachezaji ambao Zolan aliwakimbia kuamini hawa hapana, Chama hapana, Fili hapana. Zolan alikuwa anasema hivyo. Mgunda alivyokuja akasema yes, hawa wote nawataka, na tukaona mafanikio ambayo ameonyesha na Simba Sports Club. Robert kazi yake tuseme imesafishwa, amesafishiwa njia na Pep Guardiola mnene.
Lakini ukiachana na Pep Guardiola mnene, kuna za ndani kabisa Haji Manara alitupenyeshea ndani ya tarehe 22 kabla ule mchezo wa Azam na Yanga kwamba alishasema kabisa ni Mgunda, timu ya Mgunda lazima tu atakuja kurudi Coast. Nadhani mtakuja kuyaamini maneno yangu, mtakuja kuyaamini maneno yangu hiyo siku ikitimia, na naona kama Haji Manara aligusa kabisa, alishajua hili jambo litakuja kutokea.
Kutokana kwa Haji Manara alikuwa tayari ashajua hatima ya Mgunda kwamba Mgunda kivyovyote tutakuja kuondoka pale Simba, labda Simba wafanye kumuonea huruma sasa, kwa sababu mpaka sasa hizi hatujui ni assistant gani kocha atakaa pale ndani ya uwanja pale, atasimama, atakuwa pamoja na Robert Horevia kutoka huko Vipers, lakini sasa hivi ni kocha wa Simba rasmi. Nakumbuka kwenye grupu moja la klabu bingwa wako pamoja na Vipers, nadhani katika mchezo wa pili au wa tatu watakuwa wanacheza nao wao, lakini nadhani mechi itakuwa Dar es Salaam, itakuwa ni mechi tamu sana.
Wanakuambia kwamba umetoka kuzungumzia kwamba Mgunda atarudi Coastal. Hiyo ina asilimia kubwa ya Mgunda kama unavyosema kurudi Coastal Union, kwa sababu Coastal Union baada ya kuondoka Juma Mgunda walimtangaza kocha mwingine ambaye hakudumu sana. Hivi siku za karibuni kama wiki mbili tatu zilizopita Coastal Union wakamfukuza yule kocha. Sasa hivi Mgunda anaweza mazingira ya kurudi tena, sababu Coastal sasa hivi hakuna kocha mkuu.
Kocha mkuu sasa hivi ni kweli hamna.
Kwa sababu kulikuwa na kocha unamuita Chipo, Yusuf Chipo aliondoka. Sasa hivi ipo Joseph Lazaro ambaye alikuwa ni kocha msaidizi wa Juma Mgunda. Kwa hiyo Mgunda alisema bwana andaeni mazingira huko bwana, rudi bwana.
Naona Mgunda anarudi kwenye timu yake ambayo ameizoea na
Lakini nilisikia sikia Azam pia wanamtaka sana.
Azam sidhani kama Azam, ila si hawashindwi Azam. Si unajua kama ameweza kumng'ang'ania Faisal mpaka sasa hivi hatujui hatima yake iko vipi, tutakuja kuliongelea hilo swala baadaye. Lakini tubaki kwa Mgunda. Mgunda anahusishwa sana kujiunga na kurudi katika timu yake ya zamani Coastal au Coast Union wenyewe wanavyoita.
Watanga wanakuambia Coastal.
Coastal wenyewe wanakwambia bwana Coastal ipo katika, ina wachezaji wazuri. Kuna muda hivi wanacheza vizuri, ikifika dakika fulani hivi wanapotea kabisa. Yaani wanaonekana kama pumzi hawana, wanapoteana, hawana chemistry nzuri wachezaji, kama vile Mgunda alivyokuwepo mara ya kwanza, unaona kabisa ni hawa wanapambana. Lakini pia kuna wachezaji ambao wamewapoteza haraka haraka, kama kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Rashid ambaye aliweza kufunga goli la mwisho pale, nadhani ilikuwa ni mwaka juzi ile, dhidi ya Yanga. Alipiga shuti la mbali akaweza kupata ushindi wa goli 2-1 kama unakumbuka vile aliambiwa akivuka reli tu mambo yakiwa hivi. Sasa wakaamua kuondoka kabisa. Mchezaji yule hayupo sasa hivi, yupo nadhani kajiunga katika klabu moja hivi ya Tanzania anachezea kwa sasa. Kwa hiyo utakuta pale namba 9 yenyewe hawana, wanafanya ile kuungaunga. Nadhani akija Mgunda atarekebisha yale makosa mengi, lakini sidhani kama Mgunda atakubali tena kurudi Coastal Union. Atabadilisha tu upepo, ataamua kwenda Azam FC. Kama Azam akiwa serious wanaweza akambeba Juma Mgunda, lakini Mgunda sio kwamba ni kocha mbaya, ni kocha mzuri. Nadhani ulikuwa unaona mpira wa Simba ulivyokuwa unacheza, alivyokuwa Zoran na Mgunda alivyokuwa.
Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene katika historia yake ya soka Tanzania, Simba ilikuwa ni klabu cha pili kukifundisha. Coastal Union, Simba Sports. Lakini pia inaelezwa kwamba mpaka kwenda Simba alishawishiwa kweli kweli, na katika watu ambao walimshawishi ni mwenyekiti wa bodi ya michezo Tanzania, mzungumzia Steven Mguto, lakini pia ujue kama Steven Mguto ndo mwenyekiti wa Coastal Union. Kwa hiyo alimshawishi kwa bwana, ndugu yangu, sababu wewe mwenyekiti wa Coastal Union ujue ni timu yake, kamtoa kocha huku kamleta huku. Kwa bwana, mnaenda kule kwa kasaidie kazi fulani kule. Kwa hiyo Juma Mgunda kazi ya Simba ameimaliza. Kama kocha mwingine ametambulisha, sidhani kama kocha Juma Mgunda atakubali kuwa chini tena ya mtu pale Simba Sports. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa namuona Juma Mgunda akirudi Coastal Union.
Lakini kumbuka amesafiri na timu yuko Zanzibar sasa hivi kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi yanayoendelea pale Zanzibar.
Kwani Unguja na Tanga kwani pana urefu gani pe kwa boti? Si karibu sana.
Ni kweli, lakini kama uliona walivyokuwa wanaojua ile juzi sijui jana nadhani Mgunda alikuwa anazungumza hivi maneno fulani, inaweza ikawa ni mashindano yangu haya anayofanya ni ya mwisho.
Wanatumiaga hadi mashua pale.
Umeona, yani akionyesha dhahiri kabisa kwamba anaachana na Simba.
Kauli ya Mgunda hiyo.
Kauli ya Mgunda hiyo, anaachana kabisa na Simba, na unaonekana hivi kama alikuwa anaenda ile, Hayuko happy kama vile tulivyokuwa tunamzoea Juma Mgunda, anakwambia leo naenda kucheza hivi hivi, mechi ijayo nitajipanga hivi, lakini hajazungumzia kabisa habari za mechi inayofuata. Yani alishaelewa tu kwamba hatuweza kukaa pale Simba. Nadhani Matola atarudi kwenye nafasi yake. Nadhani unajua Simba kwa Matola, hata uambie nini, hata akosee nini, Matola atabakia pale pale Simba. Kwa hiyo nadhani hayupo Mgunda, lazima tu atarudi katika klabu yake ya zamani ya Coastal Union. Kama sio Coastal Union, tumwangalie mzee Bakhresa atafanya nini.
Okay, Simba patamu ndugu yangu. Mgunda kashazoea sasa hivi Mwanza ndege, Mbeya ndege. Ameenda Zambia, alienda Malawi, lakini kutoka Malawi akaenda Angola kule. Kwa hiyo zote safari za ndege. Anarudi Coastal Union, mwendo wa Costa tu baba. Popote pale hamna ndege. Kwa hiyo lazima uwe na stress kidogo. Kama Coastal walikuwa wanakupa milioni 3 pale Simba milioni 10 nini, posho nyingi. Kwa hiyo stress, unaona Mgunda kimeona katakata.
Unajua zile ndege wameanza kupanda kuanzia mechi hizi tatu za mwisho baada ya mdhamini wao Africans kwa kufanya makubaliano vizuri kabisa, na unaona kabisa walikuwa wanatembea kwa basi hadi kwa basi, watu walikuwa wanashindia hadi mkate.
Unataka kusema ulikuwa unatembea kwa basi Simba hadi mikoani? Acha masiala wewe.
Umeona, sio masiara. Unajua Fili unajua hajaumia bure bure. Yule kaumia kwa sababu amechoka kula mikate.
Mikate.
Unajua mikate ile nayo ni kweli chakula, lakini hapana, hatuzungumziki ushabiki, hatuzungumziki nini.
Au na wewe mwananchi mwanangu.
Ile ni klabu kubwa, tukiona inafanya matukio ambayo ya tofauti. Kuna vilabu ambavyo vinaiga sera ya timu fulani, kwa mfano kubwa klabu ya Simba na Yanga au Azam, umeona eh? Akiona inaenda hivi tofauti, wanaona kumbe wale ndo wale wale. Inashindwa kufanya mabadiliko. Iangalie EF imefanya mabadiliko kutokana na nini? Wameona timu zinaleta ushindani. Angalia KMC inafanya mabadiliko, umeona wanaleta ushindani fulani. Angalia Namungo inaleta uwanja wake. Hizo zote wanaangalia timu kubwa za juu zinafanya nini. Kwa hiyo sasa kama klabu ile ya Simba inashindwa kufanya makubaliano vizuri na wadhamini wao, wanaleta jeuri eti kisa oh, sitaki kuachia hizi asilimia hizi. Hivi ukiwaachia mtu asilimia hizo kwa miezi kadhaa, misimu ina miezi 8 tu basi, inacheza timu miezi 8 na inacheza katika mashindano tofauti tofauti, unaingiza hela nyingi sana. Ukichukua hizo asilimia 49, nyewe viongozi mnapata hela nyingi sana, na klabu pia inafaidika kwa kupitia hivyo, lakini pia mnaweza mkaongeza masponsa, umeona, wakawa mnapata wadhamini wengi kabisa, na mkawa ni moja kati ya timu kama Pyramid, mna ndege yenu kabisa mnaweza mkajenga. Lakini sasa mkianza kuleta eti oh, hii atakuwa tufiki.
Yes, huo ni mtazamo wa One Touch. Unaweza ukazungumzia hapo kwa comment hapo chini kwenye sanduku la comment. Lakini kikubwa zaidi ni kocha Mgunda. Nafasi yake ni ipi baada ya kocha mpya kutambulishwa katika kikosi cha Simba Sports Club? Unadhani Mgunda atakubali kuwa msaidizi ama vipi? Lakini pia kauli yake ya kwenda Zanzibar ameonekana hakuna imani yoyote ya yeye kuendelea kuifundisha Simba Sports Club, na mtazamo wa wengi unaonyesha Juma Mgunda kurudia pale alipotoka nyumbani kwao Tanga Coastal Union. Acha komenti yako kwa vitu vyote tulivyovizungumza tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.